Mtazamaji wa DMC TV, ni siku nyingine tena ya tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Ni kukaribishe katika interview na mtangazaji bora kabisa, mtangazaji mahiri wa mpira wa miguu ambaye kila siku tumekuwa tukimsikiliza redioni TBC Taifa. Huwa tunajiuliza ni nani ambaye anatoa sauti kama hii kama si Nazareth Upete ambaye leo amepata nafasi ya kutembelea chuo cha uandishi wa habari na utangazaji kilichopo hapa Dodoma. Sasa twende tukazungumze naye moja mbili tatu kuhusiana na ziara yake ya kufika hapa katika chuo hiki cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma. Ulikuwa hujawahi muona Nazareth Upete, basi mwamba ndo huyu hapa. Ukimuona ni mfupi mfupi hivi, lakini show yake ni kali sana. Twende tukazungumze naye hapa. Bwana Nazareth, vipi?
Ya, alhamdulillah. Nashukuru Mungu.
Nilikuwa na kusikiliza tu, nilikuwa natamani nikuone ana kwa ana, nikiwa nasikiliza TBC line na nikitaka kupiga line na nikwepa, ndo hivyo, lakini leo nimebahatika kukutana na wewe ana kwa ana, uso kwa uso.
Ya, ni kitu kizuri lakini pia mimi mwenyewe nimefurahi kuweza kufika hapa na ni kitu ambacho pengine kila mmoja anaweza kuwa na furaha kwenye nafsi yake.
Naam. Okay, kwanza ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe mpaka ukaamua kusomea tasnia hii ya uandishi wa habari na utangazaji?
Ya, nafikiri ni kitu rahisi kwa sababu always kila mtu ana vipaumbele vyake, na kwenye hivyo vipaumbele ambavyo kila mmoja anaweza kawa navyo, ni muhimu pia kutambua kwamba unapaswa achieve nini. Mimi naweza kusema ni msukumo ambao ulikuja tu tangu ningali mdogo, nilikuwa nikiamini kwamba naweza kuna siku nikaja nikafanya journalist. Though sikujua kwamba itakuwa katika level gani, lakini nilipata kile kipaji na nilitamani Mungu pale kifika. So still najaribu kupambana ili nifike kwenye hiyo level ambayo nafikiria level kubwa zaidi, lakini
Una muda gani tangia umeingia katika tasnia hii ya uandishi wa habari na utangazaji?
nafikiri ni kwa muda sasa, kwa sababu nimeanza kupractice kitambo, yaani kupractice nilianzia kitambo kidogo, lakini kwa maana ya kufanya as professional kazi ni mwaka wa pili kwa mwaka wa pili. Kwa hiyo sina muda mrefu sana, ni mwaka wa pili, lakini nimeanza kupractice 2018 ndio nilianza kujaribu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sio muda mrefu sana, lakini pia sio muda mchache wa kuanza kazi yangu.
Okay, na tumekuwa tukishuhudia mpira wa miguu kwa mfano mpira kuna mechi zinacheza nje na nchi hapa nchi yetu ya Tanzania. Ukiwa huku studio TBC Taifa pale unatangaza. Sasa unawatambua vipi wachezaji ambao wanacheza huko nje?
Nafikiri ni process tu ya kufuatilia kila mara, kwa sababu ukisha kuwa mtu ambaye umeopt kuingia kwenye michezo, always uta give up muda mwingi kwa ajili ya kufuatilia, lakini pia kwa ajili ya kujifunza. Unahitaji kufahamu wachezaji si tu kwa namna wanavyocheza, bali mpaka tabia zao na taasisi na tawasifu zao za nje ya uwanja. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufuatilia, lakini zaidi ni kuona namna nzuri ya kuwafahamu wachezaji hao in and out, na nafikiri mara zote hicho ndio kinakuwa kitu positive sana pindi unapohitaji kujifunza, lakini pia pindi unapohitaji kufikia lengo.
Okay, ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukizipitia ukiwa katika majukumu yako ya utangazaji?
Mara nyingi mimi sihesabu kama ni changamoto, bali nahesabu ni stages tu ambazo ni lazima zipitie ili uweze kufanikiwa kwenye kile kitu ambacho unakidream. Mfano unaweza ukakuta umeenda kwenye uwanja ambao hauna supportive infrastructure ya wewe kufanya kazi yako kwa utulivu ama kwa ufasaha, lakini unalazimika kuendana nao hivyo hivyo kulingana na the situation iliyokuwepo. Mwisho wa siku na dedicate zaidi ya effort ambayo unaifanya siku zote ili uweze kufikia lengo. Kwa hiyo target ni lazima ibaki pale pale kwenye quality. Mara zote usiangalie kama changamoto, unapaswa kuitazama kama ni grudging step ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay, sawa. Labda yawezekana kuna vijana ambao wapo vyuoni hususan katika vyuo vya uandishi wa habari na utangazaji, lakini wanatamani kufika kama wewe, kufikia hatua ambayo umeifikia. Sasa ni vitu gani wanatakiwa kuvifanya au unawaasa nini hao vijana?
Nafikiri kwanza wanapaswa kufikiria kuwa zaidi yangu, yaani wanapaswa kufikiria zaidi ya hapa nilipo. Kila siku napaswa kufikiria, kwa sababu mimi mwenyewe sioni kama nipo sehemu ambayo naitaka, bado nataka kuachieve vitu vikubwa, lakini msingi wa yote ni mosi, ni nidhamu dhidi ya wale watu ambao upo nao. Journalism is a game of teamwork. Huwezi ukafanya wewe kazi peke yako. Leo unaweza kuniona kama mimi nazungumza, lakini kuna watu wengi nyuma ambao wanaumia behind the scenes ambao sio rahisi wewe kuweza kuwafahamu. Kuna mtu anashika kamera, kuna mtu anahakikisha sauti inatoka, kuna mtu anahakikisha hivi na hivi. So kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, lakini kutufanya sisi tuwe comfortable kwa ajili ya kutangaza. So lazima uwe na discipline na kila mmoja wao, kuanzia hata mfanyakazi wa usafi, wewe unapaswa kumheshimu na unapaswa kumpa full of respect. Lakini cha pili ni kujifunza kila uchao. Hupaswi kuenjoy watu wanapokusifia. Unapaswa kuenjoy kuona watu wana appreciate unachokifanya, lakini unapaswa kuwa ni starting point ya kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ni muhimu uweke targets ambazo ukishazifikia zile targets, unaona yes, nipo sehemu ambayo naitaka.
Shukrani sana. Ni Nazareth Upete kutoka shirika la utangazaji TBC ambaye amepata nafasi ya kutembelea katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma. Sina la ziada, mimi ni Fedi Kimbaruku. Endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa DMC TV.